Leo.
Na katika upande wa gulio la biashara na uchumi, tunaanzia visiwani Zanzibar, ambapo mkurugenzi mkuu wa taasisi ya viwango Zanzibar ZBS Yusuph Majid Nassor amesema kuwa taasisi hiyo itahakikisha inakaa karibu na wajasiriamali ili kuhakikisha wanazitambua changamoto zilizopo sambamba na kuzipatia ufumbuzi wake. Hayo ameyaeleza wakati akifungua mkutano uliowashirikisha wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali wenye lengo la kutambua changamoto zilizopo kati ya taasisi hiyo pamoja na wadau wake. Aidha, Yusuph amesema kuwa atahakikisha anashirikiana na TBS ili kuona bidhaa inayozalishwa visiwani Zanzibar inaingia Tanzania bara bila ya kuwepo kwa vikwazo vya aina yoyote.
Tunaendelea kuhakikisha wigo huu unakuwa, tunaendelea kuhakikisha viwanda ambavyo viko Zanzibar tunavifikia na wanapata alama za ubora. Na hii pia tunaendelea pia kushirikiana na wenzetu ambao wako upande wa pili wa Jamhuri kuhakikisha bidhaa ambazo zinazalishwa hapa Zanzibar zina alama ya ubora hapa Zanzibar ziweze kuingia kwenye soko la Tanzania bara bila kuwa na vikwazo. Najua hilo tulikuwa na changamoto hilo, na katika forum mbalimbali hayo maoni tumeyapokea, na kuna wenzetu pia tumekaa nao ambao pia wanapata hizo challenge. Kwa hiyo kwa kutumia ofisi yetu, lakini pia kwa kushirikiana na wenzetu ambao ni wa TBS upande wa bara, tunajaribu na tuko katika makubaliano ya kuhakikisha bidhaa zote ambazo zipo Zanzibar, zimezalishwa Zanzibar, zina alama ya ubora zitaingia Tanzania bara, na zile ambazo zinatoka Tanzania bara kuingia Zanzibar ambazo zina alama za ubora pia nazo ziweze kufanya kazi. Kwa hiyo hilo nalo niwahakikishie tunalifanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Najua changamoto ilikuwepo na inasumbua watu wengi. Tulishakaa na watu wa bidhaa za maji pia walishaleta malalamiko yao, kwa hiyo tumeyapokea, tunahakikisha tunafikisha. Nia ni madhumuni kuhakikisha vile vikwazo vyote vya kibiashara ambavyo vipo tunaviondoa. Kwa mzalishaji wa Zanzibar akishakaguliwa akawa na alama ubora, basi bidhaa yake imekidhi kiwango cha aidha nchi au kimataifa. Kwa hiyo maana yake anaweza katrade kokote bila kwenda kuambiwa sasa tunakagua tena, sijui ulipe hichi. Kwa tunajaribu kuliondoa hilo.
Mkurugenzi usimamizi ubora Msimu Mwenye Ramadhan akizungumza lengo la mkutano huo sambamba na kueleza utoaji wa leseni za ubora walizowapatia wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali.
Kwa lengo kubwa la kuweza kujitathmini na kuanza kufanya majadiliano ya pamoja kwa zungumzia challenge ambazo zipo ambazo tumekutana nazo kwa muda wote wa mwaka mzima ambao tumekuja tumefanya hii implementation yetu ya kuweza kutoa hivi leseni za alama za ubora. Kwa ufupi tu, sehemu ya ukaguzi ya udhibiti ubora inatoa leseni za alama za ubora katika sehemu mbili. Kuna alama ambazo zinatolewa kwa mfumo wa TPC ambao zile tested products ambao wale hawapewi zile mark, lakini kuna nyingine ambazo alama zinapewa mark ile ambao wanapewa ile mark ya kuweza kutumia. Zote hizi ni leseni za alama ya ubora. Kwa ujumla wake, tokea tumeanza ZBS kuanza kutoa alama za ubora mnamo mwaka 2020, 2014 mpaka kufikia Juni tumetoa alama za ubora 77 kwa ujumla wake, ukichanganyisha kwa za TPC lakini na zile za product certification ambazo tunatoa alama ya ubora.
Kwa upande wao wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara wakatoa maoni yao yenye lengo la kuimarisha taasisi hiyo kuwa karibu na wadau wake.
Hapa Zanzibar kuna baadhi ya viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo kwanza hawa wanatakiwa kulindwa na taasisi katika bidhaa zao. Na vipi utaweza kuwalinda? Kwamba huwezi kuwalinda kutokana na bidhaa ambazo zinatoka nje ya Zanzibar. Zile bidhaa ambazo zipo Zanzibar, basi kuwe na mikakati maalum za kuwalinda hawa wasipate ushindani ambao hautakuwa halali. Kwa mfano, bidhaa ambayo inazalishwa Zanzibar ina alama ya ubora, lakini unakuta bidhaa ambayo inatoka nje ya Zanzibar inakosa alama ya ubora. Sasa sisi ambao tuna alama ya ubora tumeingia kosti za kupata ile alama ya ubora, lakini anaingiza hana alama ya ubora, maanake hana kosti ambayo ameitumia katika masuala ya ubora. Sasa hii inakuwa haileti ile fair competition. Kwa hiyo tunaomba kwamba ni bidhaa zote ambazo zinaingia Zanzibar ziweze kupatiwa alama ya ubora ili kuwe na fair competition baina ya mzalishaji wa ndani na yule ambaye anaingiza bidhaa kutoka Nje ya nchi.
Kiupande wangu ningeomba kwa upande wa ZBS waweze kuweka taratibu kama walivyosema kwamba wataweka punguzo kwa wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali hususan katika kulipia swala la viwango. Kwa hiyo waweze kutofautisha wajasiriamali na wale wafanyabiashara wakubwa ili kwenda sambamba na kuweza kuendeleza biashara zetu.
Kikao hicho kilichowashirikisha wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali kilikuwa na lengo la kutambua changamoto zinazoikabili taasisi ya viwango pamoja na wajasiriamali nchini. Mwisho wa Gulio la Biashara na Uchumi, mimi ni Pascal Godfrey.